Zaidi ya shilingi bilioni 13 zinategemewa kutumika katika ukarabati wa jengo la kihistoria la Beit la Ajaibu, jumba la maajabu, lililopo chini ya mamlaka ya Mji Mkongwe Zanzibar. Msimamizi wa mradi huo kutoka Italy katika kampuni ya CGG Andrea amesema kampuni yao itafanya ukarabati wa jengo kama lilivyokuwa awali ili kuweka heshima ya historia ulimwenguni.
We have made several renovation of historical buildings, especially in Italy, where the rules are very strict about that. So I'm confident that everything will be restored exactly as it was, in the full respect of the historical of the building.
Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Mahmoud Thabit Kombo ameshuhudia makabidhiano ya hati ya kuanza ujenzi kwa kampuni iliyoshinda dhabuni ya ujenzi wa jengo hilo, ambapo amewataka wajenzi hawa kuhakikisha jengo linajengwa kwa umakini bila ya kuharibu haiba ya jengo hili lenye historia kubwa hapa Zanzibar.
Huyu contractor amewekewa masharti na ni makubwa, si mepesi. Kwanza ule ushindani wa makontrakta walioingia kubid hapa, huwezi kuingia kama ni sio contractor ambaye unajua masuala ya mambo ya kale, na wote wametokea mwanzo kutoka Italy, kwa sababu hakuna contractor aliyeingia anayetokea nchi nyingine. Kwa hiyo inaonekana Italy wana ujuzi, upeo na taaluma kubwa sana ya uhifadhi na uendelezaji wa haya mambo ya kale. Kwa hiyo katika ule mkataba masharti yote hayo ulioeleza wewe ya sisi upande wa serikali, dhamana yao kuhakikisha kwamba wanalinda historia haichezewi, pamoja na kile kilebo ambacho nimekionyesha hapa, viko vingi namna ile vimewekwa kila sehemu ambavyo ni zaidi ya miaka 100 havijapata kutu. Imetumika aluminium katika jengo hili, imetumika chuma halisi ambacho hakipati kutu. Yote hayo yameandikwa katika mkataba. Kwa hiyo wanakabidhiwa pamoja na hivyo vitu ambavyo vitakuwepo na vinatakiwa viwe pahala pake.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mamlaka ya hifadhi ya Mji Mkongwe Isa Makarani Saliboko amesema kuwa serikali ya Zanzibar kwa kushirikiana na UNESCO ili kuhakikisha mwenendo wa jengo unafuata utaratibu uliopangwa.
Katika kushughulikia jengo hili ambalo ni prominent katika ukanda wote wa Afrika Mashariki, ni kwamba lazima tuna mashirikiano ya karibu. Kwa maana nini? Kwamba tutakuwa na vikao baina sisi wa Oman na wataalamu wa UNESCO katika certain interval ili kuhakikisha kwamba mwenendo ule wa jengo katika ukarabati unaoendelea unafuata taratibu za kimataifa. Sasa hilo ni tosha kujulisha kwamba kwa misingi hiyo urithi wa kimataifa kwa jengo hili utalindwa kwa asilimia ya hali ya juu kabisa.
Wafadhili wa mradi huu ni serikali ya Oman kwa kushirikiana na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na mradi huu utachukua takribani miaka 2. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KtvTz Online, hakika hii ni fahari yetu.